Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walitangaza kwamba binadamu anayo haki ya uhuru wa dini. Uhuru huo ndio huu kwamba kila binadamu lazima akingiwe na shurutisho la mtu mmoja mmoja, la makundi ya kijamii au la mamlaka yoyote ya kibinadamu. Hivyo kwamba katika mambo ya dini mtu yeyote asishurutishwe kutenda dhidi ya dhamiri yake wala asizuiliwe katika mipaka inayokubalika kutenda kulingana na dhamiri yake binafsi au hadharani peke yake au katika muungano na wengine. Haki ya uhuru wa dini msingi wake ni hadhi ya binadamu ijulikanayo kwa njia ya neno la Mungu lililofunuliwa na ya akili. Haki hii ya binadamu ya uhuru wa dini yatakiwa kuzingatiwa katika sheria za jamii ili iwe haki ya raia. Dr. Andrea Tornielli, mhariri mkuu wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, katika makala yake kuhusu mchango wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu uhuru wa dini anasema Mtakatifu Paulo wa Sita alichangia sana katika maboresho na hatimaye tamko kuhusu uhuru wa kidini ambao alitoa ufupisho wake kwa kusema katika lugha ya Kilatini, nemo cogatur nemo impediatur, yaani katika mambo ya dini hakuna mtu anayepaswa kuzuiliwa wala kulazimishwa. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walionyesha wasiwasi kuhusu tamko hili na wakataka lipitishwe bila kupigiwa kura, lakini Papa Paulo wa Sita katika busara yake ya kichungaji akawasihi mababa wa Mtaguso kulipigia kura na likapitishwa kwa kishindo kama msimamo wa kanisa kuhusu uhuru wa kidini. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani ulizingatia hasa mema ya kiroho kwa kila mtu, ukweli na haki, mapokeo na mafundisho ya Kanisa. Mwenyezi Mungu ndiye chemchemi ya wokovu wa mwanadamu. Kanisa lina wajibu wa kutangaza na kumshuhudia Kristo Yesu. Linahimiza umuhimu wa kulinda dhamiri nyofu pamoja na wajibu wa kimaadili. Mababa wa Mtaguso walipania pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba wanaendeleza mafundisho ya Kanisa kuhusu haki msingi za binadamu zisizoondoleka na katika sheria za muundo wa jamii. Kumbe kuna haja ya kuendelea kufunda dhamiri za watu ili kutambua utu, heshima na haki msingi za binadamu. Tamko hili lilikuwa na maana sana katika maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mambo leo. Kunako mwaka 1965 Mtakatifu Paulo wa Sita akafanya hija ya kwanza ya kitume kwa halifa wa Mtakatifu Petro kutembelea kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Akatumia fursa hii kuzungumzia kuhusu uhuru wa dini na umuhimu wa serikali mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba zinalinda na kudumisha uhuru huu. Dr. Andrea anasema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 7 Desemba 1995 kama sehemu ya kumbukumbu ya miaka 30 tangu kuchapishwa kwa tamko la Dignitatis Humanae alitumia fursa hii kwa mara nyingine tena kukazia uhuru wa dini sehemu mbalimbali za dunia. Hii ni sehemu ya utume wa kanisa wa kuendeleza mchakato wa majadiliano kati ya kanisa na ulimwengu kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Uhuru wa kidini unafumbatwa katika misingi ya ukweli na haki, na kwamba uhuru wa kidini ni kati ya changamoto pevu inayopaswa kuvaliwa njuga katika ulimwengu mamboleo. Tamko hili ni amana na utajiri wa Mama Kanisa mintarafu wajibu wake wa kimaadili ulioisaidia jumuiya ya kimataifa kufanya mageuzi makubwa katika masuala ya kisiasa, kijamii, sanjari na mafungamano ya jumuiya ya kimataifa. Waamini walei wanawajibika kuwa kweli ni vyombo na mashuhuda wa haki, upendo na amani, kwa maana kama vile ilivyo lazima kukubali ya kwamba mji wa kidunia hushughulikiao kwa haki mambo ya kidunia huongozwa na kanuni zake, vivyo hivyo hukataliwa kwa haki mafundisho yale ambayo yatakayo kuijenga jamii bila kuijali dini au kuupinga uhuru wa dini wa raia na kutaka kuuangamiza. Uhuru wa dini ni dhana inayoweza kusaidia kukuza demokrasia kwa kuzingatia tunu msingi zinazofumbatwa katika imani. Mama Kanisa anawahimiza watoto wake kukuza na kudumisha majadiliano ya kidini na kamwe waamini wa dini mbalimbali duniani wasitumbukie katika mchakato wa dhana ya uongofu wa shuruti. Dhamiri nyofu ni mahali patakatifu sana katika maisha ya mwanadamu, mahali ambapo sheria ya Mungu imeandikwa katika moyo wa mwanadamu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 tarehe 22 Desemba 2005 katika salamu na matashi mema kwa ajili ya sherehe za Noeli aligusia amana na utajiri mkubwa ulioachwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika maisha na utume wa Kanisa, lakini pia kumbukumbu ya miaka 40 tangu mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walipochapisha tamko kuhusu uhuru wa dini, nguzo msingi kwa ajili ya utu, heshima na haki msingi za binadamu.
Tamko hili lilipyaisha mafundisho ya Kanisa na linapaswa kuheshimiwa na wote. Waamini wajitaabishe kujisomea yale yaliyoandikwa na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani kuhusu uhuru wa dini ili kuendelea kuwa waaminifu kwa kusoma alama za nyakati na hatimaye kusonga mbele kwa ajili ya kulinda utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mama Kanisa anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuzama zaidi katika mafundisho jamii ya Kanisa, maandiko matakatifu, uhusiano kati ya imani na sayansi, kanisa na sayansi, pamoja na kuendeleza mchakato wa ujenzi wa jamii stahimilivu. Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 anaendelea kufafanua kwamba wafia dini na waungama imani wa kanisa la mwanzo waliyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Wengi wao wameuawa kutokana na chuki za kidini, uhuru wa dhamiri nyofu na imani yao kwa Kristo Yesu. Mama Kanisa, kwa kutambua dhamana na wajibu wake wa kimisionari, hana budi kujifunga kibwebwe kulinda na kudumisha uhuru wa kuabudu na uhuru wa imani, ili hatimaye kuimarisha utambulisho na mafungamano ya kitamaduni, umoja na amani kati ya watu wa mataifa. Dr. Andrea Tornielli anahitimisha makala yake kwa kusema, kwa upande wake Baba Mtakatifu Francisco anakazia uhuru wa dini kwa kusema kwamba huu ni msingi wa ustawi, maendeleo ya wengi na mafungamano ya kijamii. Kutokana na umuhimu wake, Vatican imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha uhuru wa kidini katika medani ya jumuiya ya kimataifa kwa kukemea vikali misimamo mikali ya kidini ambayo imekuwa ni chanzo cha maafa kwa watu wasiokuwa na hatia, sanjari na kuvuruga mchakato wa demokrasia ya kweli. Kanisa lina haki ya kushiriki katika maisha ya hadhara, kwani linapania kumhudumia mwanadamu mzima kiroho na kimwili. Akili ya mwanadamu inatambua uhuru wa dini kama sehemu ya haki msingi za binadamu inayofumbata utu na heshima yake. Uhuru wa kidini unapaswa kushuhudiwa katika maisha ya faragha na yale ya hadharani. Hii ni changamoto kubwa katika ulimwengu wa utandawazi, maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni Padre Richard Mjigwa.